Na mtazamaji, katibu wa idara ya uwekezaji wa umma na usimamizi wa mali Cyrelle Odede Wagu ametoa wito kwa kukamilishwa kwa kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali kwa kanuni za usimamizi wa manunuzi ya serikali kwa njia ya kidijitali ili kudumisha uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za umma. Alisema mikakati kabambe wa kisheria ni muhimu katika kutoa uhakika na udhabiti kwenye utekelezaji wa mfumo wa serikali wa manunuzi ya kidijitali. Akizungumza huko Mombasa wakati wa ufunguzi rasmi wa mkutano wa wakuu wa ununuzi na usambazaji wa bidhaa na huduma, katibu huyo alisema idara hiyo inaunga mkono pendekezo la na taasisi ya usimamizi wa uwasilishaji bidhaa na huduma. KISM ilisema kuunganisha usajili wa utoaji leseni kwa wataalam wa masuala ya ununuzi kwenye mfumo wa serikali wa manunuzi ya kidijitali.
The State Department for Public Investment and Asset Management value the constructive partnership with the Kenya Institute of Supplies Management in advancing procurement reforms and professional excellence. As the PS in charge have taken note of the strategic priorities that the Institute has presented, I agree that successful digital procurement requires an equally robust legal foundation. And the State Department supports the finalization and gazettement of electronic government procurement regulation to provide certainty, consistency, and confidence in implementation of the EGP system.